Vyombo vya habari vinaweza kuchukua jukumu kubwa katika kuwaelimisha umma kwa kuandika makala na kuzalisha maudhui yanayoeleza aina mbalimbali za bima, faida zake na jinsi bima inavyoweza kupunguza hatari za kifedha. Lakini pia kuripoti kwa uwazi na kuvutia kuhusu masuala ya bima kunasaidia umma kuelewa jinsi bima inavyofanya kazi na umuhimu wake. Kitu gani kinaendelea katika soko la bima. Hii itahakikisha kuwa umma unapata taarifa kuhusu mabadiliko katika sekta ya bima na hatua wanazopaswa kuchukua kutokana na mabadiliko hayo ya sheria. Lakini pia tumezungumzia kuhusu kushughulikia dhana potofu kuhusiana na bima ambao tumeshaongea. Na hii dhana potofu iko kwa watu wengi sana, nasema hasa wale ambao hawajaelewa. Kwa mfano, mwaka huu tulipokea mtu kutoka Dodoma, alikuja pale akasema mimi nilipata janga, nilipata tatizo, alifiwa na mke wake, bahati mbaya na mtoto walikuwa kwenye gari wakapata ajali, lakini yeye akapona. Kwa hiyo katika kufuatilia zile fidia, kampuni ikamwambia unapaswa kulipa hivi. Yeye akasema hapana, sipasi kulipa hivi. Lakini sasa alikuwa hajui aende wapi. Bahati nzuri akakutana na mtu akamwambia nenda TIRA. Kwa hiyo alivyokuja TIRA akashughulikiwa lile swala likakaa sawa, akaenda akapata malipo yake. Alikuja baadaye akatushukuru. Akasema sasa tunaomba basi msogee mje, watu wengi hawajui kama nilivyokuwa mimi mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi mimi ninaelewa, naomba tukawafahamishe na watu wengine. Tukamwambia sasa tunaomba na wewe uwe balozi. Kuanzia sasa hivi utakuwa balozi wetu. Utaenda kuwaelewesha watu, lakini sisi tunaendelea pia kuendelea kuelewesha umma kupitia sisi wenyewe, makundi mbalimbali kama alivyosema Abubakari, makongamano, lakini vyombo vya habari ndio key kubwa ambayo tunaitegemea sana kufikisha hizi taarifa.
Kuna changamoto ambayo inatokea ishu ya kipaumbele kwenye taasisi zinazotoa huduma za kiafya, kwa mfano hospitali private au za serikali. Watu ambao wanaenda na bima hawapewi kipaumbele tofauti na wanaoenda na cash. Tunataka kujua nyinyi mnavyokuwa mnakaa na hawa watu ambao wanakuwa wanatoa huduma za bima, jinsi ambavyo mnatoa mafunzo kwao, lakini pia uadilifu wao kwa watu ambao wanawahudumia, kwa sababu watu wenye cash wanakuwa wanapewa kipaumbele tofauti na mtu mwenye bima. Wanaona kama hakuna umuhimu wa kuwa na bima, kwa sababu akienda pale yani anachukuliwa kama ni mtu ambaye hajaenda kuongeza chochote. Umeona? Lakini issue nyingine ni kwenye hizi pia taasisi, ukienda kutibiwa kama unatumia bima, utaandikiwa vile vitu ambavyo umehudumiwa, labda sindano, drips na nini, lakini mwisho wa siku haziandikwi zile gharama ambazo zimetumika pale kwenye bima yako. Utapewa ile fomu mwishoni usaini, ila kwenye sehemu ya gharama pako pending. Je, hiyo ni utaratibu uko hivyo? Na kama sio utaratibu huo, kwa nini kwenye hizo hospitali ambazo zinapokea bima ukienda kutibiwa hivyo unakutana hicho kitu, unapewa tu saini, lakini gharama ulizotibiwa kwa siku husika hazijaandikwa?
Na watu wanaokuwa na bima wakienda kupata matibabu hawapewi kipaumbele. Hilo ni swala ambalo sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima hatulitarajii kutokea, na kama linatokea hilo swala liko kinyume na sheria, kwa maana ya kwamba watu wote wanatakiwa kuhudumiwa kwa usawa. Uwe na bima usiwe na bima, huduma unatakiwa upate. Na kama tulivyoeleza kwamba unapopata changamoto yoyote, wewe una bima, umekwenda kwa mtoa huduma na hakupi huduma inavyostahili, unatakiwa kutoa taarifa. Lakini pia kutokana na haya masuala ya bima ya afya kwa wote, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima inatoa ithibati kwa watoa huduma wote wa afya ambao watakuwa wanashirikiana na makampuni ya bima kuweza kutoa huduma. Kwa hiyo tunaendelea, ni zoezi ambalo linaendelea kuzitambua hospitali zote ambazo zenyewe ndio zitakuwa zinatoa huduma za afya ambazo zinatokana na masuala ya bima. Yaani ina maana kampuni za bima zinatumia hospitali hizo kutoa huduma za afya kwa wateja mbalimbali. Kwa hiyo itatusaidia hata sisi kupata taarifa ya hospitali ambayo haitendi usawa au haitendi haki kwa yule mteja wa bima pale anapoenda kutaka kutoa au kutaka kupata ile huduma ya afya, kwa sababu hilo ni kinyume na sheria.
Alafu kuna swali limeulizwa kwa nini gharama za matibabu hazionyeshwi kwenye zile fomu. Zile fomu mimi ninavyofahamu huwa zina madaktari wana codes ambazo wanazitumia kuziainisha kwenye zile. Ukiziangalia vizuri kuna unavyopata, yani ile kampuni ya bima inavyokuwa na vile vitita inakuwa imevionyesha vitita na code zake. Zile kodi ndizo hizo zinazoainisha gharama za matibabu ambayo mteja atatumia. Na ukiangalia vizuri zile fomu zinakuwa zimeainisha code na kitu ambacho mteja huduma ambayo mteja amepata. Kwa hiyo kuna code, kama amepata kipimo kinaandikwa. Kunaandishwa
Moja miwili hakukata bima hapo. Akija kukata bima ataulizwa kuhusiana na ule muda ambao hakulipia au ataanza tena upya kukata bima? Asante.
Ambayo yenyewe kupitia kifungu chake cha 4 inasema kwamba vyombo vyote vya moto vinatakiwa vikatiwe bima angalau ya kujilinda na madhara ambayo vitasababisha kwa watu wengine. Sawa? Kwa sababu kwenye bima za vyombo vya moto ziko bima za makundi matatu. Kuna bima ndogo ambayo ni third party, ndio hiyo ya kujilinda na madhara ambayo unaweza kuyasababisha kwa watu wengine. Alafu kuna bima kubwa comprehensive ambayo sasa yanapotokea madhara na gari yako pia ikaharibika, basi unapokuwa na comprehensive au hii bima kubwa, maanake na wewe unalipwa fidia. Lakini pia kuna daraja la katikati hapo ambayo inakuwa ni ile third party fire and theft, ambayo ikitokea wizi au moto ndio yule mmiliki wa chombo atafidiwa. Kwa hiyo sasa hii sheria ya bima za vyombo vya moto inatoa ufafanuzi kidogo kwenye ile sheria ya usalama barabarani ambayo inamtaka dereva abebe uthibitisho wa bima au awe na uthibitisho wa bima. Kwa hiyo hii sheria inasema sasa kwamba vyombo vyote vya moto vinatakiwa kuwa na angalau bima hii ya third party ambayo tumezoea kuiita bima ndogo, bima ya third party kwa ajili ya kujilinda au kuwalinda watumiaji wengine wa barabara. Kwa sababu mtu anaweza akawa yeye anasema kwamba mimi gari yangu ikipata ajali nitaenda nitaipaki tu uani huko nitaiacha, lakini hawazi kwamba wakati huo akisababisha ajali anaweza akagonga gari ya mtu mwingine, yule mtu mwingine yeye maisha yake yataendeleaje? Au amemgonga mtembea kwa miguu, amemvunja labda miguu au kwa bahati mbaya amefariki, wategemezi wake au yeye mwenyewe maisha yake yataendeleaje? Kwa hiyo sheria ikalazimisha kwamba lazima kuwe na angalau bima ya kuwalinda watumiaji wengine wa barabara kwa ajili ya kuondolea watu wasio na hatia waweze kupata haki zao. Lakini pia hapo hapo niunganishe na yule aliyeuliza swali la mwisho kwamba kama serikali sio lazima fidia ya ajali za gari za serikali inapatikana namna gani. Sasa kwenye hii sheria ya bima za vyombo vya moto kifungu nadhani ni cha 7 kinaeleza wazi kuwa kile cha 4 kimelazimisha kwamba vyombo vyote vinatakiwa viwe na bima ya third party vinapokuwa barabarani. Lakini hichi cha 7 kinakuja kinakanusha au kinatoa angalizo au kinatoa msamaha kwa vyombo vya serikali au vinavyomilikiwa na mashirika ya umma kwamba vyenyewe vitakata kwa hiari. Sawa sawa. Sasa vitakata kwa hiari, maanake visipoamua kukata itakuwaje? Ndio narudi tena kwenye swali la yule mtu ambaye aliuliza kwamba fidia inapatikana namna gani. Sasa fidia ya ajali zote za serikali inatolewa na mlipaji mkuu wa serikali. Sawa sawa jamani. Kuna taratibu za kufuata ambazo unatoa taarifa kwenye ofisi ile ya ambayo inamiliki hicho chombo, ambao wao sasa kupitia idara labda ya utawala au mkurugenzi mkuu wa hiyo taasisi ambayo inamiliki hiyo gari ya serikali itatoa taarifa Wizara ya Fedha, ambako mlipaji mkuu wa serikali yuko kule na ataandaa taratibu za kulipa fidia. Sawa sawa jamani, nimeeleweka vizuri hapo?